Kwanza lazima tukiri ya kwamba ni matokeo mabaya ambayo tumeyapata, na hakuna mwanasimba yoyote ambaye alitarajia aina hii ya matokeo, hasa ukiangalia mtiririko wa matokeo mazuri ambayo timu yetu tumekuwa tukiyapata, na ukiangalia tu wiki iliyopita tumepata ushindi mnono katika mechi ngumu dhidi ya Tabora. Kwa hiyo kila mwanasimba alikuwa na confidence kubwa ya kwamba tutaendeleza wimbi la ushindi kwa upande wa timu yetu, lakini imekuwa tofauti. Tumekutana na surprise kubwa dhidi ya Fountain Gate, tumeambulia sare ya bao 1-1, lakini ukiuangalia mchezo wenyewe sare ambayo tumeipata si kutokana na ubora wa mpinzani wetu kwa maana ya Fountain. Na Tobi, nikwambie kwa timu zote za Tanzania hii hakuna timu ambayo inafikia ubora wa Simba Sports Club, na ukiona Simba anapata matokeo mabovu katika mechi zake za ligi kuu ya NBC, basi fahamu ya kwamba siku hiyo Simba imefanya makosa mengi ya kujidhuru wao wenyewe. Ukiangalia tangu duru ya kwanza matokeo ya mechi mbili zote ambazo moja tulipoteza na nyingine tulipata sare, ni makosa yetu wenyewe ndio ambayo yalipelekea. Na hata mechi hii dhidi ya Fountain tumepata sare kwa asilimia 99.9, ni makosa yetu sisi wenyewe. Lakini hiyo ndio football. Unakuwa kwenye ubora wa hali ya juu, lakini unafanya makosa ya kimpira na hatimaye unaadhibiwa. Kwenye mechi ya leo tumepoteza nafasi nyingi sana. Tangu kipindi cha kwanza tu kaanza kuona dalili isiyokuwa njema kwa upande wetu. Tunakosa nafasi na nafasi wakati mwingine hatutengenezi. Nikaona hapa leo kuna shida kubwa kwa upande wa timu yetu. Lakini ngoma ikaenda hivyo hivyo na hatimaye tukapata goli la kuongoza. Kazi kubwa ambayo ilifanywa na Jean Charles Ahoua, akaanza faulu ya haraka haraka, ukomavu wa hali ya juu, akamwanzia Chasambi. Chasambi naye akaonesha ubora wa hali ya juu, akapiga pasi kwa Ateba, Ateba akafunga. Baada hapo tukaendelea kumiliki na kutawala mpira, lakini kosa la Ladack Chasambi likapelekea kufanya mchezo huu kuisha kwa sare ya bao 1-1. Yote kwa yote, hatuna budi kuyapokea matokeo haya, haijalishi yanaumiza kiasi gani, lakini kuyapokea na kuangalia mbele tunafanya kitu gani. Huu ni mchezo wa 17 katika michezo 30 ambayo tunapaswa kucheza, na ni mchezo wa pili katika duru ya pili yenye michezo 15. Maana yake ni kwamba bado tuna michezo 13 ya kuendelea kupambana na kufanya vizuri. Nichukue nafasi hii kupitia Simba TV kwanza kuwapa pole wana Simba. Issue sio kupata sare, issue ni kwamba hatukutegemea aina haya ya matokeo kulingana na ubora wa timu yetu. Kwa hiyo matokeo haya yamekuwa ni surprise kubwa kwa kikosi chetu na kwa mashabiki wetu kwa jumla, na hivyo kuwavuruga wengi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapa pole mashabiki wetu, lakini nichukue nafasi hii hii kuwaambia tena hatuna budi kusimama na kuangalia mchezo unaokuja. Tumepoteza alama mbili, lakini bado alama nyingine mbele zinatusubiri, na ukiangalia ratiba imebana. Leo ni Jumatano, leo ni Alhamis, yes. Kwa hiyo tuna Ijumaa ya kurudi Dar es Salaam, tuna Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, tunaamkia Jumanne katika mchezo mwingine mgumu dhidi ya Tanzania Prison ambaye ameshinda hii leo mchezo wake dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo wanasimba tuumie, lakini tuachane na mchezo huu, tuangalie sasa tuna focus vipi mechi yetu inayofuata dhidi ya Tanzania Prison.
Wanasimba wamekuwa wakimzungumzia sana hii leo Ladack Juma Chasambi kutokana na changamoto ambayo amekutana nayo uwanjani.
Imekuwa ni siku mbaya kwa Ladack Chasambi. Pasi alorudisha nyuma ikaenda kuzaa bao na kupelekea mchezo kumalizika kwa sare ya bao 1-1. Sidhani kama kuna mwanasimba yoyote mwenye furaha juu ya hili. Kila mwanasimba amechukizwa na amekasirika pakubwa kwa sababu ameipelekea timu kupoteza alama mbili muhimu. Sasa kelele zimekuwa nyingi, kejeli, matusi. Mimi kuna watu wananiambia hebu tupe namba ya Chasambi tumtukane kwanza. Sasa ni mbaya. Mwingine anasema nipe namba ya Chasambi nimalize tu mfundo wangu.
Sasa kusema kweli, bwana mdogo anapitia wakati mgumu sana, na katika mchezo wa leo, kabla ya kosa alilofanya, alikuwa shafanya kila kitu kizuri kwenye mchezo wa leo. Bao ambalo limefungwa na Leonel Ateba ni bao ambalo amelitengeneza Ladack Chasambi, lakini bahati mbaya ukishafanya kosa la kuiathiri timu yako, mazuri yako yote yanapotea automatic. Mimi nichukue nafasi hii kuwaomba wanasimba. Kwanza lazima tutambue ya kwamba Ladack ni mchezaji wetu na ni kijana mdogo ambaye tangu amejiunga na Simba dirisha dogo la msimu uliopita na sasa na mwaka mmoja ndani ya timu yetu. Hili ndiyo kosa lake la kwanza tangu amejiunga na Simba. Maana yake ni kwamba hatupaswi kumhukumu, kumshutumu, kumwadhibu na kumtoa kabisa kwenye kikosi chetu. Amekosea kama ambavyo wachezaji wengine wanakosea duniani kote, na anakosea kama wachezaji wengine wa Simba wanavyokosea. Pamoja na ubora wake wote, lakini lazima tumpe benefit of doubts kwamba bado ni kijana mdogo, anahitaji kukosea sana ili kujifunza sana. Na kwenye nyakati kama hizi Chasambi anatuhitaji zaidi sisi familia yake. Sisi ndiyo familia ya Chasambi, baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo hatuna budi kwenye kipindi kama hiki sisi familia ya Chasambi kwende kumuunga mkono na kumweka sawa kisaikolojia. Kumbuka kwamba kosa walifanya lina faida kubwa sana kwa wapinzani, na kwa mantiki hiyo kuanzia sasa wapinzani wataanza kummock, wataanza kumdhihaki ili kumpoteza zaidi kwenye ubora wake. Nani wa kumtetea Ladack Chasambi? Ni sisi familia yake Simba Sports. Kwa hiyo wana Simba tukasirike, lakini tusimchukie kijana wetu. Bado kijana mdogo ambaye anahitaji kupewa moyo zaidi, na wakumpa moyo ni sisi. Ni sawa na unapokuwa vitani, askari wenu akijeruhiwa, hamwezi kumwacha hapo chini, mnamchukua, mnamweka begani, mnaendelea kupambana. Hatuna budi wana Simba kumchukua Ladack Chasambi, kumwambia asahau yaliyopita, aendelee kuipambania Simba. Ukiangalia ratiba ilivyo, tunamhitaji Chasambi katika mechi dhidi ya Tanzania Prison, tunamhitaji katika mechi nyingine. Maana yake tukimwacha hapa akapata msononeko wa mawazo, maana yake tutakosa huduma yake bora katika michezo inayokuja. Tumsamehe, ni kijana mdogo, amefanya kosa la kuigharimu timu, lakini ndio mpira wa miguu.
Maandalizi ya mchezo dhidi ya Tanzania Prisons tayari yameshaanza au wachezaji watarejea nyumbani?
Kikosi kimeshaondoka kutoka Babati Manyara na sasa tupo Arusha, na kesho alfajiri kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutaondoka Arusha kuelekea Dar es Salaam, na tukifika moja kwa moja vijana wanaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison. Kwa sasa ukiangalia msimamo wa ligi tayari tumeshuka namba 2 kutoka namba 1 ambao tumedumu kwa muda mrefu. Maana yake ni kwamba tuna kazi kubwa ya kufanya ya kurejea on top. Na mimi niwaambie wana Simba, wasishtuke. Gap ni pointi moja tu, na kwa ubora tuliokuwa nao tuna uwezo na nafasi kubwa ya kurejea katika namba 1 yetu. Wala wana Simba wasiingie unyonge kwa matokeo ya leo, wala wasiingie na wasiwasi kwamba tumeshuka sasa kuja nafasi ya pili, pengine ligi kwa upande wetu imekwisha. Niwaambie wana Simba ya kwamba sasa ndiyo kazi imeanza, na kazi ya kuifukuzia nafasi ya kwanza na ubingwa. Tulichopoteza ni position kutoka namba 1 kuja namba 2, lakini malengo na ubora wetu wa kuupigania ubingwa msimu huu bado uko wazi. Wana Simba wasianze sasa kurudi nyuma, sasa ndo muda wazifunge zikazi kwenda kuipambania nafasi ya kwanza na hatimaye ubingwa. Na mimi Tobi nikuhakikishie tu kwamba pamoja na kwamba tunajenga timu, lakini matumaini ya ubingwa ni makubwa kwa sababu ya ubora wa timu tuliyokuwa nayo.
Shukrani sana Samai.
Asante.